Mwananchi Digital.
Natoa wito ambao haukataliki katika dini zetu. Natoa wito Watanzania wote tufunge siku tatu. Naomba ndugu zangu wa Tanzania, naomba wote, kila mmoja wetu tufunge siku tatu, na nitazitaja kwa sababu nataka Mungu atuone tukifunga siku hizo kwa pamoja. Malaika wa mbingu waone Watanzania wote, Mbeya, Tanga, Shinyanga, Rukwa, wapi, wote wanafunga kwa siku moja kumwomba awe msaada wetu katika hili. Siku hizo ni hii Jumatatu ijayo, Jumanne na Jumatano. Hizi siku zina upekee fulani, sio ile Jumatatu na Jumanne na Jumatano, lakini siku hizi zitaangukia katika masiku yaitwayo masiku meupe, masiku ambayo mchana jua linawaka, usiku mwezi nao pia unawaka. Weupe huu uondoe giza la ugonjwa huu katika nchi yetu. Na pia imeangukia katika mwezi wa Shaaban, nisfu Shaaban, ambapo katika baadhi ya maandiko ya dini imethibitika kwamba ndicho kipindi ambacho Mungu anapanga bajeti za waja wake za mwaka mzima. Kipindi hiki tumuombe Mungu atuondolee janga hili. Watanzania wote muamini kuwa maji tayari yako shingoni. Niambieni, mnazo hospitali zipi za kuishinda Marekani? Maji yako shingoni tayari. Naombeni Watanzania mumuombe Mungu. Mna mitungi mingapi ya kumsaidia mgonjwa kupumua? Ikiwa New York wamepelewa, wanaomba msaada, maji tayari yako shingoni wa Tanzania. Maji tayari yako shingoni. Mtakuwa wageni wa nani pale tutakapolazimika kuingia kwenye karantini ya kutokutoka nje kwa mwezi na zaidi? Tutakufa kwa njaa kabla ya kufa kwa corona. Maji yako shingoni. Naomba muelewe hivyo Watanzania, maji yako shingoni tayari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, dawu mardhakum bisadaqat, waponyesheni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Wastakbilu amwaja albalai bidua, na yakabilini kabla hajayakuteni mawimbi ya mabalaa kwa dua. Hivi sasa ni wakati wa kumwomba Mungu kwa dhati kabisa. Natoa mwito kwa Watanzania wote wajifunge kibwebwe kumwomba Mungu, na ujumbe wangu jinsi ulivyo, mimi ni Muislamu, mtaalamu wa dini ya Kiislamu. Maneno yangu yatakaa na mbinu zangu zitakaa Kiislamu, lakini ninajua hazipingani na dini nyingine zilizopo hapa nchini, dini ya Kiislamu. Kwa hiyo asielewe mtu mmoja kwa na waadresi Waislamu, na waadresi wa Tanzania wote, tena na waadresi mpaka walevi, mpaka wasioswali, na waadresi mpaka majambazi kama wapo. Naomba wamuombe Mungu atuokoe na janga hili. Mungu akiona Watanzania wote tumejiunga kumwomba Mungu atatuitikia. Hivyo
Subscribe Mwananchi Digital.